Kuna watu wawili ambao tunasadiki ni majambazi ama wahalifu wa kutumia silaha, kwa maana silaha za moto pamoja na mapanga, nondo, marungu. Walikuwa wamekamatwa na askari wa upelelezi baada ya kupata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wananchi ambao walitoa msaada kwa polisi, kwa sababu watu hawa walikuwa wakitafutwa kutokana na matukio mbalimbali yalikuwa yakifanyika hapa Mwanza, hasa hasa pembeni pembeni mwa mji wa Mwanza na Ilemela. Kulikuwa kuna matukio yakitokea mara kwa mara ya uvunjaji, na katika baada ya kuvunja au kabla ya kuvunja walikuwa wanatumia bunduki kutishia raia au mtu yote anataka kwenda kutoa msaada, lakini vivyo wakiwa wakiingia na mapanga na manondo. Na matukio yashatokea kadhaa pembeni pembeni mwa mji, na kuna wakati fulani ishatokea mpaka kuna mlinzi alipigwa risasi. Sasa kutokana na matukio haya, kwa askari walikuwa wanafanya upelelezi. Katika upelelezi ule ndipo alipata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wananchi kwamba kuna watu wanawatilia mashaka kwamba watakuwa ni wao. Askari walichukua hatua sahihi kuweza kuwakamata, na bahati nzuri waliweza kuwakamata wakiwa na mapanga na manondo alfajiri, kwa sababu waliwa time alfajiri wakawakamata. Bahati nzuri walifanikiwa kukamata vijana wawili, wengine wakawa wamekimbia. Watu hao waliweza kufanyiwa mahojiano na waliweza kutoa ushirikiano kusema silaha wameificha wapi. Ndipo leo alfajiri waliwapeleka askari eneo la Luchelele, mahali ambapo wamekuwa wameficha silaha ambao walikuwa wanatumia katika kutishia watu, na inawezekana vivyo ndio imetumika katika kuua, tukio ambalo lilikuwa kuna mlinzi aliuliwa kule eneo la Igoma. Na walipofika pale, baada ya kuitoa ile silaha ilipo, walikurupuka kwanza kukimbia. Askari walikuwa pale, ikabidi waweze kuwasimamisha pamoja na kupiga risasi juu kadhaa ya kuweza kuwatishia wasimame, lakini mmoja alifanikiwa kukimbia, mmoja ikabidi aweze kulengwa sehemu za mguuni au pajani, risasi ilimpata eneo la kiunoni kwa juu na kaanguka na kuweza kumkamata, lakini kwa bahati mbaya wakati wanamkimbiza hospitali alivuja damu nyingi na alifariki dunia. Na aliyefariki inasemekana anaitwa Suleiman, yule mwenzake aliyekimbia anaitwa Salvatore. Vitu ambavyo bunduki ambayo ilipatikana ni hii, yaani mapanga wanatumia panga, bunduki ndio hii, umeona? Lakini ukiacha kuna hili ndio kuvunjia kwenye madirisha, kuna hizi mnaita nini, grill, flat bar. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wakiliingizia tu wanabenyua. Kwa hiyo unaweza kuwa uko ndani umelala, mtu anabenyua taratibu tu kwa kutumia mitalimo kama hivi. Hata hao wanaotengeneza sisi tutawafuatilia mmoja baada ya mmoja tuweze kuwaambia wanatengeneza hizi. Zote hizi wanatumia katika kubomolea milango. Kuna vitu vingine unaweza kuweka namna hii, mtu anaweza kuwekea hata ukatoa hela mwenyewe. Risasi tunazo hizi. Kwa mpaka sasa hivi tunachokifanya tunafuatilia kwa karibu sana kuwapata wale wengine ambao wanashirikiana nao, kwa sababu bahati nzuri katika mahojiano walieleza vizuri kundi lao zima, na sisi tutafuatilia mmoja baada ya mmoja kuhakikisha kwamba hichi kikundi tunakamata na hatua kali sana za kisheria zitachukuliwa dhidi ya hao.
Naitwa Vincent Rusana, diwani wa kata ya Luchelele. Wapo watu wa Samaria ambao walitoa taarifa baada ya kuwaona watu hawa na kuwapa na kuwa na hofu kwamba sio raia wema. Kwa hiyo jeshi la polisi limekuja usiku, wamezunguka sana ndani ya maeneo yetu, na bahati nzuri wakafanikiwa sasa alau kumkamata na kumuua huyu jambazi. Mwingine amekimbia, wamemtafuta sana kwenye mlima ule mkubwa, lakini kwa ujumla akawa amewaacha. Kwa mimi niendelee kuwaomba tu sana wananchi, tuendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Unaona huyu mtu daima ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi kabisa, na akijichanganya kwenye jamii yetu inakuwa ni ngumu sana hata kumtambua. Kwa hiyo pale tunapokuwa na mashaka na mtu, tuwe tayari kutoa taarifa aidha kwa wenye viti mara moja, na baada ya hapo kuwapa taarifa jeshi la polisi. Tusifike mahala ukawa na hofu na mtu alafu ukaogopa kutoa taarifa.
Kwa mfano hawa kama ungekutana nao barabarani, unaweza usiamini kwamba anaweza akajihusisha na jambo kama hili. Lakini leo tumeshuhudia silaha walizonazo na mapanga mengine yako hapa, yote mapya yamenunuliwa kwa ajili ya kutuzuru sisi.
Kwa jina naitwa Angelina Feliciana au jina maarufu Mama Recho. Kwa kweli mimi nashukuru jeshi la polisi kwa tukio hilo ambao wameweza kumkamata jambazi. Maana mara nyingi tumesumbuliwa sana, hatulali kwa ajili ya hawa vibaka, sio ni majambazi. Wanatusumbua sana. Nimefurahi mno kwa sababu ilikuwa ni kwenye saa 11 kama na dakika 9 hivi. Nikasikia risasi ya kwanza na ya pili. Tukashtuka tukaanza kupigiana simu kwamba kuna nini, lakini kila mtu kwa kimuuliza ajui lolote. Saa 12 tena tukasikia risasi. Baadaye tukuja kwenye tukio tukuta jambazi ameshakufa. Kwa kweli tunashukuru sana, pia tunashukuru hata uongozi wa kijiji, diwani tunamshukuru sana kwa kazi hii. Na tunaomba pia jamani wasichoke tunapowapigia simu waweze kuja na kutusaidia.
Kwa jina naitwa George Pastori Manoga, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kasamiko, kata ya Luchelele. Kiujumla tukio hili ni tukio ambalo halijatufurahisha kwa sababu usiku wa manane kuanzia muda wa saa 10 tulisikia risasi, lakini yote hii ni kuashiria kwamba kulikuwa na tatizo, na ndipo tulipoanza kufanya mawasiliano baina ya viongozi wa mitaa pamoja na viongozi wengine wa jeshi la polisi. Wito, tunatakiwa tutoe ushirikiano kwa wananchi ili kuepusha matatizo kama yasiendelee kujitokea ndani ya mitaa yetu. Na kihususha ni sana ni kuongeza juhudi kwa ajili ya ulinzi na usalama sisi wenyewe, na ndio sisi tunaopaswa kwa ajili ya kuweza kushirikiana na jeshi la polisi. Bila kutoa hizi taarifa, sidhani kama kuna swala ambalo linaweza likapatikana bila kutoa taarifa kwa wananchi vizuri.
Naitwa Tabu Kahindi, nakaa mtaa wa Luchelele. Tunakaa sehemu za katikati na milima. Tuna mbwa pale nyumbani, wamebweka sana katika mlima ule, wakizunguka sana. Tukashangaa mpaka nilitoka na nje, mume wangu akawa ananigombeza, unapenda kutoka nje usiku. Tunapoona hivi, tushirikiane kwa pamoja, tutoe taarifa mapema. Unapoona mtu ambaye humtambui, unatoa taarifa kwa wenzio.
Na kwa wale vijana, kwa sababu na huyo ni kijana tu kwa ujumla, tumejionea hapa kama mtu huwa una mawazo ya namna hiyo, dawa yake wewe ni kuacha, vinginevyo na wewe mauti yako karibu na wewe. Kwa hiyo jeshi la polisi liko kazini, na msishangae kuendelea kuliona jeshi la polisi likipita kwenye maeneo yetu, kwa sababu wako kwenye operation kwa ajili ya kuwabaini hawa watu ambao walikuwa wanahusika kwenye tukio hili.
Natoa tahadhari tu kwa kundi hili wenzake ambao wamekimbia, lakini na wengine wote ambao walikuwa wameshaanza kuanza kufanya matukio haya, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tumeshapumzika, lakini sasa hivi nafikiri wameanza kutoka. Inawezekana wengi ambao wameshatoka jela, na hata hao kwa taarifa ambazo tunazipata wametoka jela sio siku nyingi. Sasa wameanza kurudia katika matukio ambayo haya ambayo tulikuwa tumeshaanza kuyasahau katika mkoa wa Mwanza. Sasa mimi natoa tahadhari tu kwamba ndugu, jamaa, hata waume, wazazi, kama unafahamu mtoto wako ni mhalifu, ni vizuri mwambie achague kazi nyingine, kwa sababu hii uhalifu haulipi. Sana sana unaweza kupoteza maisha ama kupoteza ramani ya maisha yako kabisa. Tunachotaka kuambia tu, wasije kutulaumu. Wasije kutulaumu. Tutachukua hatua inayostahili.